Naendelea msikilizaji na sehemu ya 9 ya simulizi tamu kwelikweli iitwayo Mpango wa Siri. Katika sehemu ya 8 tulikuwa tumeishia pale ambapo Habiba Jawad alijaribu sana kumwelezea bibia wa kuitwa Olivia mpango mzima wa Edgar Kaka kuwa rais ndani ya nchi ya Tanzania na kumwambia kama mipango yake yote ya zamani ya kulipiza kisasi alikuwa ameiacha. Umeona bwana? Lakini bado bibi Olivia akakataa kabisa kukubali kwamba eti hata kama namna gani, as long as alimradi tu kwamba Edgar Kaka ameunganishwa na kikundi cha IS, yeye haungi mkono yeye kuwa rais wa Tanzania. Akasema hivi Dr. Olivia akamjibu Habiba akamwambia kwamba Madam Habiba, pamoja na nia hiyo ambayo mnayosema ni njema, lakini hakuna atakayeelewa akisikia kuhusu Edgar kwamba anafungamana na IS. Bado machoni pa wengi hiki ni kikundi cha gaidi na hakuna Mtanzania ambaye atakubali kuongozwa na rais ambaye kwanza si Mtanzania na pili ana mafungamano na kikundi cha kigaidi. Hata mimi siko tayari kabisa Madam Habiba kwa Edgar kuweza kuiongoza nchi. Najua kwamba maneno ambayo naongea hayakufurahishi, lakini huo ni ukweli kwamba siko tayari kabisa kwamba Edgar kuwa rais wa Tanzania. Nchi yangu ya Tanzania ni nchi yenye kuheshimika duniani kote. Ni nchi ya mfano kwa mataifa mengine na ambayo amani imetamalaki kwa miaka na miaka, na katu siko tayari kabisa kuona amani yetu ikiwa imeanza kuchezewa. Endapo Edgar akishinda urais, utakuwa ni mwanzo wa kuweza kusambaratisha taifa letu, kwani zitaanza kupandikizwa chokochoko za kidini na taifa lile zuri ambalo limekuwa ni kimbilio la wale wasiokuwa na kwao itabomoka, na hilo ni pigo kubwa sana kwa Afrika nzima. Madam Habiba, unapozungumzia Afrika unazungumzia Tanzania ambayo kutokana nayo nchi nyingine zimekombolewa kutoka katika makucha ya wakoloni. Tanzania imekuwa ni suluhisho la mizozo katika nchi mbalimbali ndani ya bara la Afrika. Imekuwa ni nyumba ya wakimbizi wanaokuwa wamekimbia mapigano katika nchi zao. Sifa hii ya nchi hii nzuri iliyobarikiwa haitakiwi kabisa kuharibiwa. Tanzania inapaswa kubaki kama ilivyo, yani kisiwa cha amani. Akasema Dr. Olivia akishindwa kuyazuia machozi yakaanza kumtoka. Kilichofuata msikilizaji, nitakujuza kwa uzuri kabisa katika sehemu hii hapa ya 9 msimu wa kwanza wa simulizi hii nzuri iliyotungwa na Patrick CK na kusimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Kama bado hujasubscribe YouTube channel ya Simulizi Mix, fanya hivyo sasa hivi ili kuendelea kula burudani ya simulizi nyingi kweli kweli kutoka hapa Simulizi Mix. Tuende pamoja kujua nini hasa kilijili. Habiba akamjibu Dr. Olivia. Dr. Olivia, usilie tafadhali. Yote uliyosema nimeyasikia, lakini nakuhakikishia kwamba hatuna malengo mabaya na Tanzania. Tuna malengo mazuri sana ya kuweza kuisaidia nchi yako unayoipenda wewe. Hata kama Edgar akiwa rais hakuna tatizo lolote ambalo litatokea, akasema Habiba. Ulipita ukimya, alafu Dr. Olivia akasema, Madam Habiba, mwanao Edgar au Saif ni mtu wangu wa karibu katika kipindi kifupi ambacho nilichofahamiana naye. Alilika hata kunitamkia kwamba ananipenda, japo sikumpa jibu lolote kwa sababu kwanza tulikuwa tuko hospitali na pili kipindi cha tumefahamiana kilikuwa ni kifupi sana, lakini nakili kwako kwamba hata mimi nilikwishaanza kuwa na hisia na Edgar, japo sikumueleza. Nilitaka akiwa ametoka hospitali tupate muda wa kutosha kuweza kuthibitisha kama hisia zetu ni za kweli, lakini hatukupata huo muda, akatoweka. Baada ya kufahamu ukweli kuhusu Edgar, sina uhakika kama hata kama akipatikana nitaendelea kuwa na urafiki naye, lakini nitashirikiana na ninyi katika kuweza kumtafuta. Pamoja na hayo, mimi na wewe lazima tuwe na makubaliano, akasema Dr. Olivia. Edgar hakuwahi kuniambia chochote kuhusu kumpenda mwanamke yoyote, na sina hakika kama maneno hayo aliyokutamkia amewahi kumtamkia mwanamke mwingine. Kitu gani mimi na wewe unataka tukubaliane na Olivia? Akauliza Habiba. Dr. Olivia akamtazama Habiba usoni kwa muda alafu akasema, nitaendelea kushirikiana na ninyi katika kumtafuta Edgar, lakini kwa sharti moja kwamba endapo akipatikana hatajishughulisha tena na mambo yoyote yanayohusiana na siasa na mpango wa kumtaka kugombea urais hautakuwepo tena, akasema Dr. Olivia. Habiba Jawad akatabasamu na kuuliza, ni vipi kama nikisema hapana, sitashiriki katika mpango wote ule wa kumtafuta Edgar? Akasema Dr. Olivia. Sura ya Habiba ikabadilika. Mungu nisaidie, kile ambacho ninachokifanya ni hatari kubwa sana. Watu hawa wanaweza kaniua muda wote ule. Natakiwa kuwa makini sana. Akawaza Dr. Olivia akiwa anamtazama Habiba. Madam Habiba, kwa sasa hivi mnanihitaji sana katika mpango huu. Na ili nishiriki lazima mkubaliane na hicho ambacho ninachokitaka mimi. Akasema Dr. Olivia. Habiba akamtazama Dr. Olivia hadi akaingiwa na wasiwasi. Hakuna tatizo na hicho ulichokihitaji. Ninachokitaka mimi ni mwanangu tu apatikane. Hata kama itakuwa ni kwa kuvuruga mipango yetu yote, niko tayari. Hata hivyo, na wewe lazima ulishwe kiapo cha kuilinda siri hii hadi kaburini. Hatakiwi mtu mwingine yote kuweza kujua, akasema Habiba. Dar es Salaam, Tanzania. Dr. Olivia akarejea Dar es Salaam tayari kabisa kuanza mchakato wa kutafuta ukweli kuhusu Edgar Kaka ambaye kila mtu aliamini kwamba amefariki dunia na kuzikwa.
Bado akili yangu inanituma kuamini kwamba yule tulikuwa tumemzika ni Edgar kaka. Hata hivyo ngoja tufanye uchunguzi ili tuweze kubaini ukweli kama kweli amekufa au yuko hai kama mamake anavyohisi. Akawaza Dr. Olivia akiwa yuko ndani ya gari akiwa anaelekea nyumbani kwake baada ya kushuka katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere. Bila kuchelewa alipokuwa amefika nyumbani kwake akampigia simu rafiki yake Walter Kasuku. Dr. Olivia, akasema Walter. Walter, nahitaji kuonana na uko wapi? Niko katika mizunguko yangu mjini. Unaweza kuja nyumbani kwangu bila hii? Niko hapa nakusubiri. Akasema Dr. Olivia, na Walter akamwahidi kwamba angefika pale kwake muda si mrefu. Anajuta sana kuweza kuyaokoa maisha ya Edgar, kwani msaada wangu niliokuwa nimeutoa unanipeleka katika shimo la moto. Nimeingia katika hatari kubwa sana bila hata kutarajia. Hakuna anayeweza kuhisi kama Edgar kaka, tumaini la watu wengi ni si Mtanzania, na vile vile ana mafungamano na IS. Hii ni siri kubwa sana na ninajuta kuifahamu. IS ni kikundi hatari sana cha gaidi, lakini siwezi kwenda kinyume na maelekezo yao, kwani wamekwisha nilisha kiapo cha kutunza siri hii niliyoifahamu. Nimehakikishia kwamba nitakwenda nayo kabulini. Akawaza Dr. Olivia. Najiuliza ni vipi kama nikigundulika kama nilikuwa nawasiliana na Habiba Jawad ambaye ni mfadhili wa makundi ya kigaidi. Ni vipi ikigundulika kwamba kituo kile cha kufanyia utafiti wa magonjwa kimejengwa kutokana na fedha za watu ambao ni wafadhili wa magaidi? Kuna wakati najiwa na wazo la kutaka ukiwasha moto kile kituo kiteketeke kabisa ili mimi na hawa jamaa tusiwe na mawasiliano tena, lakini kituo kile ni muhimu sana katika na msaada mkubwa sana. Akawaza Dr. Olivia na kuamua kunywa mvinyo mkali ili kuondoa mawazo yaliyokuwa yamejaa kichwani. Walter Kasuku aliwasili katika makazi ya Dr. Olivia na kukaribishwa ndani. Walter, karibu sana. Dr. Olivia akamkaribisha Walter. Olivia, you okay? Akauliza Walter mara tu baada ya kumuona Dr. Olivia. I'm okay. Na uchovu wa safari nimerudi kutoka nje ya nchi mchana huu, akasema Dr. Olivia. Pole na safari Dr. Olivia. Baada ya kupata wito wako nimeachana na kila kitu nimekuja kusikiliza, akasema Walter, na Dr. Olivia akatabasamu. Walter, nimekuita hapa nahitaji msaada. Sema Olivia, unahitaji msaada gani? Na kazi muhimu sana ambayo nataka unitafutie vijana majasiri sana, akasema Dr. Olivia, na Walter akatabasamu na kutoa pakiti ya sigara. Ni kazi gani hiyo Dr. Olivia? Akauliza Walter na kuwasha sigara. Ni kazi ngumu kidogo na inayohitaji usiri mkubwa, akasema Dr. Olivia. Usiogope dokta, niambie ni kazi gani. Hata kama ni kuua mtu kwa ajili yako mimi niko tayari kabisa. Wewe ni mtu wangu wa muhimu sana. Kutoka uliponisaidia mwanangu akafanyiwa upasuaji wa moyo wakati ule nikiwa sina hata shilingi 10. Wewe si rafiki tu bali ndugu yangu kabisa. Niambie kazi gani unayo? Akasema Walter huku akiwa anapuliza moshi wa sigara. Walter, unanifurahishaga sana ndugu yangu. Sijawahi kuwa na mawazo kama hayo ya kuweza kuua mtu mimi bana, akasema Dr. Olivia kwa kicheka. Hata mimi nilikuwa nakutania Dr. Olivia. Nieleze ni kazi gani unayo? Unamkumbuka Edgar kaka? Akauliza Dr. Olivia. Ndio, ninamkumbuka. Si yule mbunge ambaye alifariki katika ajali ya gari? Akauliza Walter. Ndio. Ni miaka mitatu sasa imepita toka alipokuwa amefariki. Nataka kupata sampuli ya mabaki yake kwa ajili ya kuweza kufanya uchunguzi fulani hivi. Nahitaji nitafutie vijana wanaoweza kuchimba vizuri na kuingia ndani ya kaburi na kuchukua sampuli za mabaki ninayohitaji. Ni kazi ngumu na ya siri sana, ila yenye malipo manono sana, akasema Dr. Olivia. Utakapuliza moshi mwingi na kusema, Olivia, hiyo mbona ni kazi ndogo tu. Kwa kuwa kazi ni muhimu na ya siri, nitasema mimi mwenyewe na sihitaji kabisa malipo yote yale. Vijana watakao nisaidia nitawalipa mimi mwenyewe. Walter, hapana, hupaswi kufanya hivyo. Nitakulipa fedha kama ambavyo ningeweza kumlipa mtu yote yule ambaye angeweza kuifanya kazi. Tafadhali naomba useme hapana, akasema Dr. Olivia. Sawa Olivia, wewe ni boss na mimi nakusikiliza. Lile ambalo nataka kazi ifanyike. Nataka kazi hiyo ifanyike usiku wa leo. Ila na mimi nitakuwepo eneo la tukio ili nikachukue sampuli ninazozihitaji, akasema Dr. Olivia. Usihofu Dr. Olivia, yani kila kitu kinawezekana. Mchana huu mimi nitakwenda katika makaburi ya Midizini alikozikwa Edgar. Nitafanya uchunguzi wa namna tutakavyoweza kuendesha zoezi hilo usiku wa leo. Olivia, jambo hili hesabu kwamba tayari limekwisha, akasema Walter na kuagana na Dr. Olivia. Bado akili yangu inakataa kabisa kwamba Edgar yuko hai. Mimi ndiye ambaye nilitambua mwili wake hospitali. Japo kabla amejaribu sana kuweza kunielewesha kwa nini wanaamini kwamba Edgar yuko hai, lakini nikikumbuka namna ambavyo ilivyokuwa na namna ambavyo nilivyoweza kutambua mwili wa Edgar, siamini kabisa kama ni kweli yuko hai. Lakini ukilichunguza kwa undani zaidi swala hili lina utata mwingi sana. Majibu yote tutayapata baada ya kufanya vipimo, akawaza Dr. Olivia baada ya Walter kuondoka. I'm so scared. Ni vipi kama kweli mwili ule niliokuwa nimeutambua kuwa wa Edgar? Akajiuliza. Hili jambo laniogopesha sana, lakini vipimo vitatupa majibu. Akaendelea kuwaza. Saa 2 za usiku Walter alikwenda kumchukua Olivia kwa ajili ya kuelekea katika zoezi la kwenda kuchukua sampuli ya mabaki ya Edgar kaka. Dr. Olivia, una hofu yoyote? Akauliza Walter baada ya Dr. Olivia kuingia garini. Nina hofu lakini hakuna tatizo lolote, ndani tu, akasema Dr. Olivia. Ndani ya gari alikuwepo Walter na vijana wengine watatu. Safari ikaanza kuelekea makaburi ya Midizini. Sijawahi kuingiwa na uoga wa namna hii katika maisha yangu.
Usiku huu ninakwenda makaburini kufukua kaburi la. Nitaendelea kujutia kitendo cha kumwokoa Edgar, kwani ndicho ambacho kimenifikisha hapa. Kama nisingemwokoa Edgar hivi sasa, ningelikuwa naendelea na maisha yangu tu bila hata matatizo, lakini sasa maisha yangu yamebadilika sana. Akaendelea kuwaza Dr. Olivia. Walikaribia kufika katika makaburi ya Medicine kulikozikwa mwili wa Edgar Kaka. Ni makaburi yaliyoko nje kidogo ya jiji, na kulikuwa kumejengwa uzio mkubwa kuzunguka makaburi hayo, na kulikuwa na ulinzi wa masaa 24. Toka mchana wote alikuwa amefika eneo hilo na kufanya uchunguzi namna atakavyokuwa ameweza kuingia ndani ya makaburi yale na kugundua kwamba kuna mtaro mkubwa wa maji ya mvua ambao alikuwa anatoka ndani ya makaburi yale. Walisimamisha gari na kuliacha umbali wa kilomita 2 kutoka makaburi yale, wakachukua vifaa vyao na kupita porini wakimwacha mtu mmoja akilinda gari. Waliufikia ukuta uliozunguka makaburi yale. Kuna mageti matatu katika makaburi haya na yote yana ulinzi, hivyo tutaingia ndani kwa kupitia mtaro wa maji ya mvua. Msiogope, nimekwisha fanya uchunguzi kutoka mchana, ramani yote ya mahala hapa ninayo. Nifuateni mimi nitakavyokuwa nasema. Akasema Walter. Wakaanza kuambambana ukuta akiwaongoza wenzake hadi walipofika sehemu ambako mtaro ule ulikuwa unatokea ndani. Ndani kulikuwa na wavu kwa ajili ya kuweza kuzuia watu kupenya na kuingia ndani. Walikuwa wamekamilika kwa vifaa hivyo, likafanyika zoezi dogo la kung'oa wavu ule, wakaingia. Kisha Walter akawaongoza kuelekea katika kaburi la Edgar. Ilikuwa ni kaburi zuri ambalo lilikuwa limepambwa kwa vigae vyenye kung'aa na picha ya Edgar ilionekanika katika mojawapo ya kigae. Kaburi la Edgar ni hili hapa. Kazi ianze mara moja, akasema Walter akiwaelekeza vijana wake waanze kazi ya kuchimba pembeni ya kaburi lile. Zilifanyika haraka haraka na ndani ya saa moja walikuwa wamekwisha chimba shimo kubwa pembeni ya kaburi, kisha wakatoboa tundu katika ukuta wa kaburi. Lilitobolewa tundu kubwa ambalo mtu angeweza kupenya na kuingia ndani ya kaburi. Walter akaingia shimoni kuhakikisha kazi ilikuwa imefanyika, alafu akatoka na kumfuata Olivia. Dr. Olivia, kazi tayari. Uko tayari kuingia ndani ya kaburi kuchukua sampuli ambazo unazihitaji? Akauliza Walter. Dr. Olivia alikuwa ni muoga sana. Dr. Olivia, kazi tayari, ni wakati wa kuchukua sampuli, akasema Walter, lakini bado Olivia akaonekana kuogopa. Walter akamshika mkono. Dr. Olivia, kila kitu tayari, ni wakati sasa wa kuweza kuchukua sampuli unazohitaji. Usiogope, nitaingia ndani ya kaburi pamoja na wewe, akasema Walter na kumuinua Dr. Olivia hadi katika shimo lile, akitangulia kuingia ndani ya lile shimo, alafu akamshika Dr. Olivia akamshika ndani ya lile shimo. Dr. Olivia alikuwa anatetemeka. Walter akauwasha kurunzi ndogo hivi na kupenya katika lile tundu akaingia ndani kabisa ya kaburi. Olivia, haraka ingia ndani tumalize kazi, akasema Walter na kumshika mkono Olivia, akamvuta na kumuingiza ndani ya kaburi lile. Alikuwa anatetemeka kwa uoga sana. Walter akafungua sanduku lile ambalo bado lilikuwa linang'aa kama limewekwa jana. Ndani ya kaburi kulikuwa na mifupa ya mwanadamu. Dr. Olivia, chukua unachotaka kuchukua tuondoke, akasema Walter, na Dr. Olivia akaondoa uoga na kuchukua sehemu za mifupa alizokuwa anazihitaji akaziweka katika mfuko maalumu. Walter akalifunga lile sanduku akatoka na kazi ya kulifukia shimo lile waliokuwa wamelichimba ikaanza. Ilichukua nusu saa kulifukia lile shimo, kisha wakaondoka hadi mahali walipokuwa wameacha gari, wakaingia na kuondoka. Dr. Olivia alikuwa kimya kabisa, bado mwili wake ulikuwa unatetemeka kuweza kabisa kuongea lolote hadi alipofika nyumbani kwake. Akaingia chumbani kwake na kutoka na bahasha nzito akamkabidhi Walter, akamshukuru kwa kazi ile kubwa, wakaagana. Walter, kumbuka hapa ni siri kubwa, hapaswi mtu mwingine yote kuifahamu, Dr. Olivia akamsisitiza Walter. Baada ya kina Walter kuondoka, Dr. Olivia akavua mavazi yake alikuwa ameyavaa na kuyatupia katika mashine ya kufulia, akaingia bafuni kuoga. Mwili bado unatetemeka. Eneo lile linatisha mno usiku. Asante Mungu umetusaidia, tumetoka salama. Nimeona tena masalia ya Edgar pamoja na ule mkufu wake ambao alikuwa ameuvaa siku alipofariki, akawaza Dr. Olivia. Ninaamini si muda mrefu kweli utaweza kujulikana kama kweli Edgar yu hai au amekufa. Akaendelea kuwaza, akatoka mle bafuni akaingia chumbani kwake akakaa kitandani. Siwezi kulala humu chumbani leo peke yangu. Jumba hili ni kubwa na mambo niliyokuwa nimeona kule makaburi yananitisha sana. Kila nikifumba macho picha naona je ile ya ndani ya kaburi. Ni vipi kama tungeweza kukamatwa tukiwa tuko ndani ya ile kaburi? Ingelikuwa ni aibu isiyokuwa na kifani. Narudia tena kujilaumu sana kufahamiana na Edgar, kwani amenisababishia nikafanya mambo ambayo sikuwahi kabisa hata kuota kama nitaweza kuyafanya. Akawaza Dr. Olivia na kukitazama tena chumba chake. I need to go out. Siwezi kabisa kulala humu ndani peke yangu leo. Akawaza Dr. Olivia na kuchukua simu akampigia rafiki yake Monica. Olivia, mbona umerudi kimya kimya? Akauliza Monica, rafiki wa Dr. Olivia, baada ya kupokea simu. Nimerudi mchana wa leo. Uko wapi Monica? Niko nyumbani nimepumzika. Kuna nini Olivia? Monica, nataka kutoka nikapoteze mawazo. Una nafasi tutoke wote? I'm sorry Olivia, labda siku nyingine. Leo Eddie amekuja, niko naye hapa na siwezi kabisa kuondoka nikamwacha peke yake. Akasema Monica. Usijali Monica.
Msalimu sana Eddie. Akasema Dr. Olivia na kukata simu. Hata kama nimekosa mtu wa kutoka naye nitatoka tu peke yangu. Siwezi kabisa kulala mwenyewe kabisa humo ndani leo. Akawaza Dr. Olivia na kufungua kabati lake akachagua mavazi ambayo angeweza kumfaa kwa usiku ule. Alichagua suruali ya jinsi ya blue, blouse nyekundu, nywele zake ndefu akazifunga kwa nyuma, akajitazama na kutabasamu. Nimependeza. Kinachonifurahisha kuhusu mimi, nguo yote ile inanipendeza. Akawaza na kuchukua pochi yake akatoka akaingia garini na kuondoka. Hackers Night Club ni sehemu nzuri na mwafaka kwenda kupoteza mawazo usiku. Ni klabu bora kabisa katika jiji hili, kwani wateja wake wengi ni watu wastaarabu, tena ni matajiri wenye hela zao. Hakuna vitendo vya vurugu kule. Hata kama ukienda mwanamke peke yako, hakuna atakayekusumbua. Akawaza Dr. Olivia akiwa yupo garini, bado picha ya namna alivyokuwa ameingia ndani ya kaburi la Edgar ilikuwa inaendelea kumjia kichwani. Kila nikifikiria kitendo kile, mwili unanitetemeka sana. Sikutegemea kabisa kama siku moja ningeweza kufikia hatua kama hii ya kufukua makaburi. Akawaza Dr. Olivia akafika Hackers Night Club, moja ya sehemu zenye burudani za kipekee kabisa jijini Dar es Salaam. Ni klabu yenye kuheshimika, kwani hata baadhi ya viongozi wa serikali hufika hapa kupumzisha akili zao baada ya shughuli kutwa nzima. Kulikuwa na sehemu maalum kwa ajili ya watu na watu wenye sifa mbalimbali, vile vile kukawa na sehemu za kawaida tu ambako mtu yote angeweza kuruhusiwa. Dr. Olivia alishuka garini akaelekea katika mlango wa klabu ambako kulikuwa na walinzi wawili ambao walikuwa wamevalia sare maalum, vile vile kukawa na wahudumu watatu ambao walikuwa wamevaa suti nyeusi, wakamkaribisha ndani ya klabu ile. Ni utaratibu wa klabu hii, wateja wote wafikapo hukaribishwa kwa furaha na wahudumu. Dr. Olivia anaifahamu klabu hii na amekuwa akifika hapa mara kwa mara kupata burudani, hivyo alipitiza moja kwa moja hadi katika upande wa watu maalum au VIP. Hakuwa na watu wengi upande huu, akaketi sofani, mhudumu akafika na kumhudumia kinywaji, kisha akaendelea kupata burudani ya muziki ya mwanamuziki ambaye alikuwa anapiga gitaa na kuimba. Makofi yalikuwa mengi kila pale ambapo kijana yule alipokuwa anamaliza wimbo na watu walipokuwa wanainuka kwenda kumtunza. Kilikuwa ni kipaji kikubwa. Uso wa Dr. Olivia haukukauka tabasamu. Hello ma'am, sauti ya kiume ikamshtua Dr. Olivia ambaye mawazo yake yote yalikuwa katika tumbuizo la yule mwanamuziki. Akigeuza shingo yake na kukutana na mtu mtanashati ambaye alikuwa amevalia suruali ya jeans ambayo ilikuwa imepauka kidogo, fulana na koti zuri. Hello, akasema Dr. Olivia. Naweza kukaa hapa? Akauliza yule jamaa ambaye alikuwa na glasi ya kinywaji mkononi. Dr. Olivia akamtazama kwa macho ya kumsaili alafu akasema, hakuna tatizo. Yule jamaa akaketi pembeni ya Dr. Olivia ambaye macho yake alikuwa ameelekeza kwa yule mwanamuziki. Baada ya wimbo kuisha akapiga makofi ya furaha sana. Oh my gosh, what a talent. Amenikosha sana yule kijana. Akasema Dr. Olivia na kufungua pochi yake akahesabu kitita cha noti na kuinuka akaenda kumtuza alafu akarejea mahala pale. Kijana yule ana kipaji kikubwa mno. Akasema Dr. Olivia baada ya kurejea kutoka kutuza. Yule jamaa leo kwa yuko pembeni yake hakujibu kitu, macho yake alikuwa ameelekeza katika simu yake ya mkononi na hakuonekanika kufurahishwa na burudani ambayo ilikuwa inatolewa. Dr. Olivia akageuza shingo yake na kumtazama kwa muda kisha akasema, unaonekana hufurahi kabisa onyesho la yule kijana. Yule jamaa akainua kichwa chake na kusema, mimi si mpenzi sana wa muziki ya namna hii, ndio maana sijaguswa kabisa. Why are you here then? Akamaanisha kwamba kwa nini uko hapa tena? Akauliza Dr. Olivia akionekana kumshangaa sana yule jamaa. Nimekuja hapa na marafiki zangu. What are they? Akamaanisha kwamba wako wapi? Wameondoka na kukuacha peke yako? Akauliza Dr. Olivia. Wapo lakini wametajwa kwenda kutafuta wanawake. What about you? Are you going to find one? Akamaanisha kwamba vipi kuhusu wewe, uende kutafuta mmoja? Akauliza Dr. Olivia. I'm not interested. Akamaanisha kwamba sipendelei. Akajibu yule jamaa akionekanika kuwa na majibu mafupi. Dr. Olivia akanywa kinywaji alafu akauliza, what's your interest? Akamaanisha napenda kitu gani? You don't like music, women, you are not having fun. What exactly you like? Akamaanisha kwamba hupendi muziki, wanawake, huonekani kufurahia, nini ambacho unapenda hasa? Akauliza Dr. Olivia. Yule jamaa akageuza shingo yake kumtazama na kuuliza, are you waiting for someone? Akimaanisha kwamba kuna mtu anasubiria. Hapana, sitegemei mtu yote hapa. Nimekuja hapa mwenyewe. Akajibu Dr. Olivia, malaika kama wewe, kwa nini umekuja peke yako sehemu kama hii? Akauliza yule jamaa, nikusahihishe, mimi si malaika, mimi ni mwanadamu. Malaika wako huko juu mbinguni. Akajibu Dr. Olivia na yule jamaa akatabasamu. Finally you are smiling. Nini kimekufanya tabasamu? Hiyo kauli yako kwamba wewe si malaika. Ni kweli mimi si malaika, mimi ni mwanadamu. Malaika wanaishi na Mungu huko juu mbinguni. Wanawake kama wewe ambao muumba wa mbingu na ardhi amewatunuku uzuri wa kipekee tunawaita malaika.
Akasema yule jamaa na Dr. Olivia akatabasamu. All right, Mr. No Interest. I'm not an angel. My name is Olivia, Dr. Olivia. Akimaanisha kwamba sawa, mtu usiyependa kitu, mimi sio malaika, jina langu naitwa Olivia, Daktari Olivia. Wow, are you a doctor? Akimaanisha kwamba wewe daktari. Akauliza yule jamaa, ndio, mimi ni daktari. Nilikuwa nafanya kazi katika hospitali ya taifa ya moyo, lakini kwa sasa hivi nimefunga kituo changu cha utafiti wa magonjwa ya binadamu na wanyama. Oh, kile kituo kikubwa kilichofunguliwa hivi karibuni cha utafiti wa magonjwa, wewe ndiye mmiliki wake? Akauliza yule jamaa na Dr. Olivia akatikisa kichwa kubaliana naye. Hongera sana. Wewe ni mwanamke wa mfano kabisa. Nimewahi kusikia sifa zako namna jinsi ambavyo unapambana kuweza kuokoa maisha ya watu. Na kupongeza kwa kufungua kituo kile kikubwa sana cha kisasa kabisa cha utafiti. By the way, I'm Matayo. Matayo Murumbi. Akasema yule jamaa. Nice to meet you, Mr. Matayo Murumbi. Akasema Dr. Olivia na kuinua glasi yake ambayo ilikuwa na kinywaji, akanywa kidogo na kuuliza. Matayo, unajishughulisha na nini? Mimi ni mfanyabiashara na kampuni zangu kadhaa tu hapa nchini. Akasema Matthew na kumtajia Dr. Olivia kampuni zake anazomiliki. Wow, kumbe niko na bilionea hapa. Ndio maana mawazo yako hayakuwa hapa. Kwa nini mabilionea muda wote mawazo yenu waga ni kwenye pesa tu? Akasema Dr. Olivia na wote wakacheka. Babangu pia ni mfanyabiashara, nadhani kwamba umewahi kumsikia Agri Temba, eh? Bilionea Agri Temba? Nimewahi kumsikia japo hatufahamiani. Akasema Matayo Murumbi. Nitafurahi kama mkikutana mnaweza kabisa mkawa marafiki wakubwa, kwani tabia zenu zinaendana. Dr. Olivia, hautajali nikikuita Olivia? Akauliza Matayo. Kuwa huru tu, call me Olivia. Akasema Dr. Olivia kwamba kuwa huru niite Olivia tu. Olivia, si kwamba kila wakati nawaza pesa. Kuna muda ambao unahitaji kupumzisha akili, na ndio maana zikatengenezwa sehemu kama hizi hapa zenye burudani ambako watu huja na kupumzisha akili zao. Akasema Matayo, kama umekuja kuburudika na kupumzisha akili, kwa nini unaonekana kufurahi? Unaonekana kama vile umelazimishwa kuja hapa. Let me tell you one thing, Mr. Matayo Murumbi. Ukiingia ndani ya jengo hili kama umekuja kufurahia na kupoteza mawazo, matatizo yako yote yaache getini. Utakutana nao wakati unatoka. Kama unadaiwa na TRA, kama umegombana na mke wako, yote hayo yaache getini. Ukiingia humu, dance like nobody is watching you. Drink, have fun. Akimaanisha kwamba ukiingia humu cheza kama hakuna anayekuona. Kunywa, furahi. Akasema Dr. Olivia na kuinuka kwamba Matayo amsubiri. Leo nimekutana na kiboko yangu aise. Olivia ni mwongeaji hakuna mfano, alafu pombe imekwisha anza kumpanda kichwani huyo. Akawaza Matayo, mara Olivia akawa amerejea akiwa na chupa ya whisky. Mr. Matayo Murumbi, kwa kuwa umekuja hapa kuburudika, naomba sasa tuanze kuburudika. Usiniambie kwamba hata mvinyo utumii. Tafadhali naomba tunywe mvinyo huu hapa hadi tumalize. Usihofu, klabu hii haifungwi hadi asubuhi. Akasema Olivia na kumimina mvinyo katika glasi ya Matayo. Kuunganisha glasi na kila mmoja akapeleka kinywani. So strong. Akasema Matayo, na Dr. Olivia akatoa kicheko akimaanisha kwamba ina nguvu sana. Usinitie aibu Matayo bana. Akasema Olivia na kumimina tena mvinyo mwingine katika glasi. Olivia, hautajali nikikuuliza swali? Akauliza Matayo. Uliza, usihofu Mr. Billionaire. Akasema Dr. Olivia, kwa nini umekuja hapa peke yako? Mwenzako yuko wapi? Mwenzangu yupi? Maanisha mpenzi wako yuko wapi? Tumezoea kuona wanawake wengi wakija sehemu kama hizi, waga wanakuwa wamepatana na waume au wapenzi wao, lakini wewe umekuja mwenyewe tu, yuko wapi mwenzio? Akauliza Matayo. Kwa nini nataka kujua kuhusu mpenzi wangu? Dr. Olivia akauliza. Ninataka kujazali pindi akitokea hapa kwa sababu wanaume wengine bwana hawawezi kabisa kuona wapenzi wao wakiwa wako sehemu kama hizi na wanaume wengine. Akasema Matayo, na Dr. Olivia akanywa kinywaji halafu akaelekeza macho yake katika glasi ile ya kinywaji akaitazama kwa muda mrefu akasema, sina mpenzi. Matayo akamtazama Dr. Olivia kwa macho yenye kuonesha mshangao kidogo. Vipi, mbona umeshangaa? Ni ajabu mimi kutokuwa na mpenzi? Akauliza. Si ajabu kutokuwa na mpenzi, lakini nimeshangaa wanaume kwa nini eti mpaka leo hii malaika kama wewe uko mwenyewe? Matayo, si kwamba wanaume hawapo, lakini ni mimi mwenyewe ndo ambaye mwenye matatizo. Tatizo gani Olivia? Bado sijampata yule ambaye naweza kusema kwamba ameuteka moyo wangu. I see. Akasema Matayo kwamba naona, na wote wakatazamana. Vipi kuhusu wewe, mbona uko peke yako? Mwenzako yuko wapi? Akauliza Dr. Olivia. Mimi nina mke na watoto wawili. Hongera. Asante sana. Kama tayari unayo familia, unafanya nini muda huu mara kama hapa? Kwa nini usiende kukaa na familia yako nyumbani? Familia yangu haiko hapa Tanzania, wanaishi nchini Ufaransa. Mkeo ni mzungu?
Hapana, ni Mtanzania lakini amechagua kuishi Ufaransa na tayari ana uraia wa kule. Ah, wewe kwa nini uko hapa? Na kwa nini usiungane na familia yako nchini Ufaransa? Akauliza Dr. Olivia. Hilo jambo limenishinda kabisa. Siwezi kuukana utaifa wangu. Mimi ni Mtanzania. Nimekulia hapa na nitazikwa hapa na ndio maana nimechagua kuishi hapa. How do you guys manage? Mnawezaje kuishi hivyo? Wewe uko hapa, mke wako yuko Ufaransa, mnawezaje kuishi kama mke na mume na au umeachana tayari? Hapa hatujaachana, tunaona mara kwa mara tu. Mahusiano ya mbali ni magumu, lakini tunajitahidi sana kuweza kuendelea kulinda penzi letu na familia yetu pia. Akasema Matayo. Wewe uko hapa klabu na mwanamke mwingine mnakunywa pombe. Unaamini kwa aliko mke wako naye yuko mwenyewe muda huu? Akauliza Dr. Olivia. Hizo ndio changamoto ambazo tunaweza kukutana nazo, lakini lazima tuishi kwa imani tu. Hujawahi kumsaliti mkeo ukiwa uko huku? Akauliza Dr. Olivia na Matayo akacheka sana. Dr. Olivia, una maswali magumu sana. Ugumu uko wapi Matayo? Just answer me. Hujawahi kumsaliti mkeo? Kwa mkweli tusiogope. Haya ni maongezi tu na hakuna atakayejua. Akasema Dr. Olivia. Kusema ukweli nimewahi, japo ni mara chache sana. Unajua kama mwanadamu kuna nyakati mwili unahitaji kutimiziwa mahitaji fulani hivi ya muhimu, na kama mtu ambaye anaweza kukutimizia mahitaji hayo kwa muda huu hayupo, basi unatafuta namna badala ya kuweza kutimiza haja zako. Lakini si kwamba eti simpendi au simheshimu yule niliye naye. Ni mazingira tu ambayo yanakuwa yanapelekea hayo kutokea. Akasema Matayo. Mr. Billionaire, unajua sana kujitetea wewe. Anyway, siwezi kukulaumu kwani umbali kati yako na mkeo unachangia mambo kama hayo kuweza kutokea. Akasema Dr. Olivia. Wakaendelea na mazungumzo huku alikuwa anapata kinywaji. Ni Matayo aliyeshtuka baada ya kutazama saa na ukuta ni saa 10 kasoro za alfajiri. Olivia, ni muda wa kuondoka sasa. Mapumziko yanakaribia. Akasema Matayo, na Dr. Olivia alipotazama saa yake akakubali kwamba aondoke. Olivia, huwezi kuendesha gari ukiwa upo katika hali kama hiyo. Umekunywa sana pombe, akasema Matayo. Usijali Matayo, I can manage. Akimaanisha kwamba anaweza. Hapana Olivia, let me drive you home. Akimaanisha subiri nikuendeshe kwenda nyumbani. Akasema Matayo na kumpigia simu mmoja kati ya madereva wa kampuni yake na kumtaka aje kuchukua gari lake pale klabuni, alafu atamuelekeza sehemu ya kumfuata. Aliacha ufunguo mapokezi ili apatiwe dereva wake atakapokuwa amefika. Matayo akashika usukani wa gari la Dr. Olivia ambaye baada tu ya kuingia garini akaegemeza kichwa chake katika kiti na kulala. Matayo akamwamsha na kutaka muelekeze mahala anapoishi, halafu akamwacha alale. Such a beautiful lady. Akimaanisha kwamba binti mzuri kama huyo. Akawaza Matayo huku akiwa anamtizama Dr. Olivia ambaye alikuwa amezidiwa na kinywaji. Mwanamke mzuri kama huyo, msomi na anatoka katika familia yenye uwezo mkubwa sana. Kwa nini hana mpenzi hadi sasa? Alinieleza ukweli au alikuwa ananidanganya tu? Kingine kinachonipa maswali kuhusu mwanamume huyu ni namna ambavyo alivyokuwa anakunywa mvinyo. Nadra kumwona mwanamke tena msomi kama huyu anakunywa pombe kiasi hiki. Kwa sisi ambao tunafahamu kuwasoma watu kwa kumtazama tu, Olivia anaonekana kabisa kama vile ana tatizo. Anataka kujisaulisha tu na ndio maana alikuwa anakunywa pombe namna ile. Wanawake kama hao mara nyingi tatizo lao waga ni masuala ya mapenzi. Inawezekana ameachana na mpenzi wake huyo, na ndio maana anakunywa pombe kiasi hiki kujisaulisha. Akawaza Matayo. Kwa maelekezo ambayo kama amepewa na Olivia, walifika katika makazi yake. Mlinzi alipokuwa ameona gari la Olivia hakuuliza chochote, kama amefungua mlango na Matayo akaingiza gari ndani hadi katika kibaraza cha nyumba kubwa ya Olivia. Akasimamisha gari kisha akashuka garini na kuzunguka upande ambao alikuwa amekaa Olivia ambaye alikuwa amelala. Mtumishi wa ndani wa Olivia alipokuwa amesikia gari limesimama mbele ya nyumba akatoka haraka haraka ili kuweza kumpokea Olivia. Akapata na mshangao kwa kukutana na Matthew, yani Matayo, akamsalimu. Naitwa Matayo, ni rafiki wa Olivia. Tulikuwa club lakini Olivia anaonekana kuzidiwa na kinywaji, hivyo nimeona nimrejeshe nyumbani. Akasema Matayo na kumshusha Olivia, akambeba hadi sebuleni akamlaza katika sofa. Akamtaka yule mtumishi alijitambulisha kwa jina la Lucy, akaandaa kikombe cha kahawa. Ndani ya muda mfupi kahawa ikaletwa na Matayo akamwamsha Olivia na kumsaidia kunywa kahawa ile, alafu akamtaka mtumishi yule wa ndani amuonyeshe kilipo chumba cha Olivia. Matayo akambeba Olivia hadi chumbani kwake akamlaza kitandani, alafu akampigia simu dereva wake akamwelekeza mahali alipo ili amfuate. Alimwacha Olivia chumbani kwake amelala, akashuka chini kwenda kumsubiri dereva wake ambaye hakuchelewa sana akafika. Matayo akaagana na Lucy na akaondoka. Kichwa chake kilikuwa kinagonga kama kinapigwa na jiwe gumu. Oh gosh, I feel headache like hell. Akimaanisha kwamba najisikia kichwa kugonga kama kuzimu. Akawaza na kuinuka kitandani, akatoka mle chumbani akaenda jikoni akanywa glasi mbili za maji, alafu akamtaka mtumishi wake muandalie supu. Jana nimekunywa pombe nyingi kupita kawaida yangu, akawaza Olivia wakati akiwa anaelekea chumbani kwake kujiandaa kwa ajili ya shughuli zake za siku.
Na Matayo ndiye ambaye alisababisha mimi nikanywa pombe nyingi kiasi kile. Nilifurahi sana kukutana naye. Akawaza na kukumbuka usiku wa jana kule klabu, akatabasamu. Matayo ni mtu mcheshi sana. Nilivyokuwa namchukulia awali ni tofauti kabisa na alivyo baada ya kumzoea. Ni mtu ambaye anafaa sana kuwa naye karibu, na kwa kiasi kikubwa sana naweza kusema kwamba alinisaidia sana kuweza kupitisha usiku wangu jana. Nilikuwa na mawazo na uoga wingi. Nilikuwa na mawazo na uoga mwingi sana na sikujua namna gani ambayo ningeweza kuweza kumaliza usiku wa jana, lakini nilipokutana na Matayo akanisaidia nikaweza kabisa kusahau matatizo ambayo nilikuwa nayo. Natamani kama ningeona naye tena, lakini sijui kama nitaona naye wapi, na sikuchukua hata namba yake ya simu. Akawaza Dr. Olivia, it's not a big deal. Sitaki kabisa kuumiza kichwa sana kuhusu Matayo. Kwanza ni mume wa mtu. Ninachotakiwa kufanya hapa ni kujielekeza tu katika majukumu yangu, na hasa jukumu kubwa nililonalo sasa hivi ni kufanya utafiti kuhusiana na Edgar kaka. Tayari ninazo sampuli na kinachofuata hapa ni kufahamu ukweli. Je, Edgar ni mzima au amekufa? Na kama ni mzima yuko wapi? Majibu ya swali hilo yalitegemea sana matokeo ya uchunguzi ambao nitakuwa nimeufanya. Akaanza Dr. Olivia na kuingia bafuni kuoga, japo alihisi maumivu makali sana ya kichwa, lakini ikamlazimu kuelekea ofisini kwake. I'm working with terrorists. Akimaanisha kwamba nafanya kazi na magaidi. Hili jambo linanitesa sana, ni vipi kama nikigundulika? Akaongeza mwendo wa gari huku mwili wake ukihisi baridi. Dr. Olivia akafika katika kituo chake, akaelekea moja kwa moja katika ofisi yake. Katika kituo kile kulikuwa kuna maabara ya siri ambayo aliyekuwa na uwezo wa kuingia ni Dr. Olivia peke yake. Ilikuwa chini kabisa ya jengo lile, na ili kuingia katika maabara hiyo inakulazimu kupita katika ofisi ya Olivia. Alipitia mafaili kadhaa ambayo yalikuwa yako mezani kwake, alafu akafungua mkoba wake na kuchukua bahasha ile yenye sampuli za mifupa ambayo alikuwa ameitoa katika kaburi la Edgar, akaitazama, alafu akafunga ofisi yake na kufungua mlango ambao ulikuwa uko ndani ya ofisi ile. Akaingia katika chumba kilichokuwa na vifaa mbalimbali. Ndani ya chumba kile kulikuwa kuna mlango mwingine, akaingiza namba ukafunguka, akaingia katika chumba ambacho kulikuwa na lifti. Akaingia na kuelekea chini kabisa, akashuka na kuelekeza jicho lake katika mlango ambao ulikuwa uko mbele yake, akaufungua, akaingia ndani ya chumba kikubwa cha maabara. Kabla ya kuingia katika maabara, akaingia katika kichumba kidogo, akavaa mavazi maalum, halafu akaanza kazi. Saa 1 jioni Dr. Olivia akatoka ofisini kwake na kuingia garini na kuondoka. Alihisi uchovu, alikuwa amefanya kazi kwa muda wa siku nzima. Mwili umechoka, natamani nifike nyumbani haraka nikapumzike. Zoezi limekwenda vyema kabisa na natumai kesho kupata majibu. Akili yangu itatulia baada ya kupata majibu ya kipimo kile, na baada ya hapo nitajua nini kitaendelea. Akawaza Dr. Olivia. Alipofika nyumbani kwake akakuta kuna gari la kifahari limeegeshwa nje, akashtuka sana. Gari la nani hili tena? Sina miadi na mtu yeyote kuja kwangu leo na sipendi kabisa kukaribisha wageni nyumbani kwangu hasa usiku. Akawaza, yawezekana ni baba amekuja, lakini baba, hii si kawaida yake. Kama angelikuwa na shida na mimi angenijulisha tuonane, na hana mazoea kabisa ya kuja kwangu bila taarifa. Akawaza Dr. Olivia akachukua mkoba wake na mafaili yake akashuka garini. Mtumishi wake wa ndani akatoka haraka kwa ajili ya kuweza kumpokea mizigo. Rusi, hili gari la nani? Nimekwisha hapa maelekezo, msipokee mgeni yote bila ruksa yangu. Kwa nini mmekiuka maelekezo yangu? Akauliza Dr. Olivia akionekana kuwa mkali kidogo. Samahani dada, ni yule rafiki yako ambaye alikuwa amekurudisha jana hapa nyumbani, ndiye yuko ndani. Akajibu Rusi huku akiwa anapokea mizigo. Rafiki yangu gani? Akauliza Dr. Olivia. Yule aliyekurudisha jana usiku anaitwa Matayo. My gosh. Matayo? Akasema Dr. Olivia kisha pumzi. Ndio dada. Alipokuja alizuiliwa getini, akaomba niitwe, nikawa nimeenda nikamueleza kwamba haupo, akasema atakusubiri. Sikuwa na wasiwasi naye kwa kuwa jana ulikuwa naye na nikajua kwamba ni rafiki yako. Nitaka nikujulishe, akasema kwamba nisifanye hivyo kwani anataka kufanyia surprise. Samahani sana dada, sitarudia tena. Akasema Rusi. Dr. Olivia akatabasamu. Usijali Rusi, huyo hana tatizo kabisa. Lakini siku nyingine usirudie kukaribisha mtu bila ruksa yangu, sawa? Unapaswa kuniuliza kwanza kabla hujafanya maamuzi yote yale. Akasema Dr. Olivia na kuingia. Hello Mr. Billionaire, akasema Dr. Olivia akiwa anaingia sebuleni. Hello Olivia, akasema Matayo na kusimama, wakashikana mikono. Dr. Olivia akajitupa sofani. Pole sana Olivia, samahani kwa kuja bila taarifa, lakini jana hatukuachana vyema. Nilikuacha ukiwa umelala hujitambui kwa kinywaji na sikuwa na namba yako ya simu. Ndio maana nimekuja leo ili kuweza kujua unaendeleaje. Nisamehe sana kwa uvamizi wewe, akasema Matayo. Usijali Matayo, lakini wakati mwingine usirudie kabisa kufanya kitu kama hicho. I don't like surprises. Akasema Dr. Olivia, it won't happen again. Akamaanisha kwamba haitojirudia tena. Akasema Matayo. Karibu sana Matayo. Ninashukuru jana ulinifikisha nyumbani salama. Kama ningeendesha gari mwenyewe nisingefika salama. Akasema Dr. Olivia. Niliona aliyokuwa nayo ndio maana nikaamua kuleta nyumbani. Olivia, nashukuru.
Nimekuona na kuhakikisha kwamba uko salama, sasa ninaweza kuondoka. Acha kunitania Matayo. Yaani umepoteza muda wako wote kunisubiri alafu eti nimefika ndo unaondoka? Umekuja kwangu, ni mgeni wangu. Tupate chakula na maongezi kisha utakwenda kwako. Unakimbilia wapi wakati mkeo hayupo? Au una miadi na mwanamke leo? Akauliza Dr. Olivia. Hapana, sina miadi na mtu yeyote yule. Ninakuona umechoka sana. Nataka kukupa nafasi ya kupumzika. Hayo ni mawazo yako tu. Mimi sijasema kama nimechoka. Wait for me. Ninakuja baada ya muda mfupi. Akasema Dr. Olivia na kupanda chumbani kwake, akaingia bafuni, akaoga, kisha akachukua kompyuta yake akampigia simu Habiba Jawad. Mawasiliano yao yamekuwa ni katika mtandao. Olivia, akasema Habiba Jawad baada ya kupokea simu. Madam Habiba, habari za huko? Tunaendelea vyema tu, vipi wewe unaendeleaje? Naendelea vyema pia. Madam, nimekupigia kujulisha kwamba jana nimefika salama na usiku wa jana nikawa nimeanza kazi. Nilifanikiwa kupata baadhi ya sampuli kutoka katika kaburi la Edgar. Wow, kazi nzuri sana Olivia. Wepesi wako umenishangaza sana. Akasema Habiba, usijali madam. Nini ambacho kinaendelea baada ya kuzipata sampuli hizo? Lini tutegemee majibu ya vipimo? Tutegemee kesho madam. Maabara ile ina uwezo mkubwa sana, inaweza kutoa majibu ya vipimo vya vinasaba kwa siku moja hadi mbili. Hivyo tutegemee kesho kupata majibu. Olivia, sijui niseme nini. Nina furaha kubwa sana vile vile na hofu, akasema Habiba. Madam Habiba, sote tuna hofu kubwa sana kwa majibu yatakayopatikana yatatupa picha kamili kuhusu Edgar kama kweli ni mzima amefariki dunia. Akasema Dr. Olivia. Dr. Olivia, tafadhali naomba uhakikishe vipimo hicho kimefanyika kwa uhakika mkubwa sana, kwa lengo langu hasa la kujenga kituo hicho ni kwa ajili ya kufanya uchunguzi huo. Kwa hiyo kesho ndipo nitajua kama uamuzi wa ujenzi wa kituo hicho ulikuwa ni wa manufaa. Akasema Dr. Olivia. Usihofu Madam Habiba. Niko makini sana na suala hili na majibu yatakayopatikana yatakuwa hakika kabisa. Nimeshughulikia swala hili mimi mwenyewe, akasema Dr. Olivia. Asante sana Olivia. Mimi na familia yangu tunasubiri majibu kutoka kwako kwa hamu kubwa sana tujue nini kifuate, akasema Habiba. Tuombe Mungu majibu ya mazuri, akasema Dr. Olivia. Olivia, kila la heri, vile vile endelea kuwa makini sana hasa kwa wakati huu. Usimwamini mtu yeyote yule. Majibu yatakapokuwa yametoka kesho, tutaangalia namna ya kufanya ili uwe na ulinzi. Tafadhali tuwasiliane tena kesho, akasema Habiba na kukata simu. Dr. Olivia akashusha pumzi. Olivia, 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 akasema Dr. Olivia akiwa ameweka mikono kichwani. Olivia, nakwenda kupotea hivi hivi nikiona. Kwa nini lakini nimekubali kufanya kazi na hawa watu? Akajiuliza. I'm not with them. I'm doing this for Edgar. Akimaanisha kwamba siko nao, nafanya hivi kwa ajili ya Edgar. Majibu yakipatikana, mimi na wao hatutakuwa na mahusiano tena, na ikiwezekana hata kituo chao nitawaachia. Akawaza na kuingiwa na woga sana. Nikienda kinyume na matokeo yao, wataniua na familia yangu. Nifanye nini? Akajiuliza. I'm confused. Nashukuru Matayo amekuja, atanisaidia kuweza kuyaondoa mawazo haya na kukiweka sawa kichwa changu. Akasema Dr. Olivia na kushuka sebuleni. Samahani kwa kuweka muda mrefu Matayo, akasema Olivia. Usijali Olivia, akajibu Matayo. Matayo, nashukuru umekuja. I really needed someone to talk to. The house is so big and boring. Akimaanisha kwamba hakika nilihitaji mtu wa kuongea naye. Nyumba ni kubwa na inaboa. Ninapotoka kazini nimechoka, ninakosa mtu wa kuongea naye na ndio maana naamua kwenda klabu kupoteza mawazo. Akasema Dr. Olivia na Matayo akatabasamu. Tupate chakula kwanza, I feel hungry. Akasema Dr. Olivia kwamba anajisikia njaa na kumuongoza Matayo katika chumba cha chakula. Baada ya kupata chakula wakaelekea katika chumba maalum cha kupumzikia. Kulikuwa na sofa nzuri sana na runinga kubwa ukutani. Katika ukuta mwingine kulikuwa kuna kioo kikubwa ambacho ndani yake maji yalikuwa yakimwagika na kutoa sauti nzuri huku mziki wa ala ukisikika kwa mbali. Kilikuwa ni chumba cha kupendeza kabisa. Napotaka kupumzika waga ninakuja humu, akasema Dr. Olivia na kumkaribisha Matayo, halafu akafungua kabati na kutoa chupa zaidi ya 8 za whisky. Matayo, let's have some funny. Hakuna haja ya kwenda klabu, tunaweza kufurahi hata hapa nyumbani. Kwa ufupi, jana nilifurahi sana kupata kampani yako. Wewe ni mtu ambaye kila mtu angependa kutoka naye. Unajua namna ya kuweza kumfanya mtu afurahi na asijihisi mpweke. Matayo, ukiwa na bahati sana, huwa kipekee mno, akasema Dr. Olivia. Olivia, nashukuru kitu ambacho ulichokihisi kwangu na mimi ndicho ambacho nilichokihisi kwako. Nilifurahi sana kuwa nawe jana. Nilikuwa nimeboleka na nilikuwa nataka kuondoka, lakini baada ya kukutana na wewe nikajikuta nikitamani kuendelea kuwa na wewe hadi tukajikuta tukiwa tunakaribia kufika asubuhi, akasema Matayo, na wote wakaangua kicheko. Let's have fun Matayo, akimwambia kwamba acha tufurahi bwana Matayo.
Akasema Dr. Olivia. Wakaanza kupata kinywaji. Uwepo wa Matayo ulimpa faraja kubwa sana Dr. Olivia. Walizungumza mambo mengi na Dr. Olivia akaonekanika kuzidiwa kwa kinywaji, akainuka na kumfuata Matayo sofani. Matayo, why are you here? Akauliza Dr. Olivia. Matayo akatabasamu akamtazama na kusema, nadhani kwamba nikueleza kwamba nilikuwa nakuja hapa kwa ajili ya kuweza kujua maendeleo yako, kwani jana nilikuacha katika hali ambayo haikuwa nzuri kabisa. Are you sure Matayo? Olivia, mbona wasiwasi na mimi? Nimefanya vibaya kuja kujulia hali? Akauliza Matayo. Hapana Matayo, hujafanya vibaya. Nataka kujua hasa nini ambacho kimekuleta kwangu hadi ukaamua kunisubiri. Akauliza tena Olivia. Olivia, tayari umezidiwa na kinywaji. Nadhani kwamba ni wakati wa mimi kuondoka, nikuache upumzike. Akasema Matayo, come on Matayo. You came here to have fun, so let's have fun. Akamwonyesha kwamba ulikuja hapa kufurahia, basi tuendelee kufurahia. Akasema Olivia akimshika mkono Matayo. Usihofu. Leo tuko nyumbani, hata kama ukizidiwa na kilevi basi utalala hapa hadi asubuhi. Matayo, samahani kama swali nakuuliza limekukera, lakini nataka niufahamu ukweli. Kama uko tayari kunieleza ukweli, ngoja mimi nikueleze ukweli. Akasema Dr. Olivia na kunywa funda moja la kinywaji. I saw the way you were looking at me yesterday. I see love in your eyes. You like me. Akimaanisha kwamba nilikuwa nilivyokuwa unaniangalia jana na uona upendo katika macho yako. Unanipenda. Akasema Dr. Olivia na kumsogelea zaidi Matayo. Matayo, mimi na tatizo moja, nalo ni kusema ukweli. Hata kama nakwepa kunieleza ukweli, lakini ninakuona machoni. Nitazama midomo yako, you like me. You came here for me, you need me. Akasema Dr. Olivia. Olivia, nimekuja hapa kuku. Akasema Matayo, lakini Dr. Olivia akamzuia. Tatizo la wanaume wengi, hamtaki kuwa wazi hata pale mnapokuwa mnaelezwa ukweli. Eh? Matayo, ulichokifanya si kitu kibaya, kwani hata mimi nilijiuliza sana namna gani ningeweza kukupata tena. Nilifurahi kuwa karibu yako. Najihisi furaha sana na amani nikiwa nipo karibu yako. Natamani niwe karibu yako muda wote. Unanifanya nifurahi, nitabasamu. Matayo, naamini kwamba hutaelewa vibaya kwa kile ambacho nitakachokuwa nimekueleza, lakini mimi na wewe nataka tujuane zaidi. Nataka tuwe karibu zaidi. And for tonight I'm going to. Dr. Olivia hakumaliza sentensi yake, mikono yenye nguvu ya Matayo ikamvuta na kumkumbatia kwa nguvu, akaanza kumporomoshia mabusu mfululizo. Dr. Olivia akajibu kwa busu, taa ya kijani ikawaka na safari ikaanza hapo, kaanzia hapo hapo. Chumba cha mapumziko kiligeuka sayari ya mahaba. Walihama kutoka sofa moja hadi jingine. Matayo, this is not the right place. Twende chumbani kwangu. Akamaanisha kwamba hapa sio mahali sahihi. Akasema Dr. Olivia. Wakatoka pale katika chumba cha mapumziko wakapanda ghorofani chumbani kwa Dr. Olivia. Wote wawili mahaba yalikwisha wazidi hivyo. Walipofika tu chumbani hakukuwa na maongezi. Matayo akamshika Dr. Olivia akamwangusha kitandani, ukaanza mtanange ukata na shoka. Matayo, thank you so much. I needed this. It has been a while. Akimaanisha kwamba Madam Matayo, nakushukuru sana. Nilikuwa nahitaji hichi kitu, imekuwa ni muda mrefu sana. Akasema Dr. Olivia na Matayo akatabasamu. Walimaliza mzunguko mmoja. Asante pia na wewe. Naomba nikiri kwamba ni kweli nilikufuata hapa nyumbani na kilichonileta hapa kwako ni hiki. Olivia, nilipokuona jana ulinisisimua sana. Nilivutiwa sana na wewe. Na naomba tuwe na ukaribu mkubwa zaidi. Akasema Matayo. Nilikuwa natoka jana nikasoma mawazo yako na nilipokuona hapa leo sikushangaa, nilijua kilichokuleta hapa ni mimi na nilikuwa nakihitaji sana. Matayo, naomba tafadhali usinifikirie vibaya kwa sababu imekuwa rahisi mno kwangu kujiachia kwako na sijui imetokeaje. Mimi ni mwanamke mgumu sana na ndio maana mpaka leo hii sijabahatika kuwa na rafiki wa kiume, lakini wewe tumekutana jana tuna leo hii nipo juu ya kifua chako. Imenitokea hivyo na sijitendea haki kama ningeweza kukuacha ukaondoka. Ningejilaumu sana Matayo. Akasema Dr. Olivia, na Matayo akapeleka mkono katika nywele laini za Dr. Olivia akachezea na kusema, Olivia, katu siwezi nikakuchukulia rahisi rahisi. Nitakuheshimu sana na urafiki wetu nitaupa thamani kubwa sana. Ningependa urafiki wetu uendelee zaidi na zaidi, japokuwa nina familia, lakini haiwezi kabisa kuwa kigezo cha kuweza kukuumiza wewe. Matayo, nakuhitaji sana hasa kwa wakati huu. Naomba usimame na mimi, nahitaji mno mtu wa kuweza kunishika mkono. Naomba uwe karibu na mimi japo kwa muda huu ambao utakapo Dar es Salaam. Nimejikuta nikipata nguvu mpya na tumaini toka jana nilipokuwa nimekutana na wewe. Sifahamu kwa nini najisikia namna hii. Inawezekana Matayo kuna kizizi ambacho nakitumia wewe. Akasema Olivia na wote wakaangua kicheko. Natania Matayo bwana, siamini kabisa katika mambo kama haya, japokuwa wapo ambao wanaamini. Akasema Dr. Olivia. Dr. Olivia, nadhani ni wakati wangu kuondoka, nikuachie upumzike. Hapana Matayo, leo utalala hapa, utaondoka asubuhi. You are single and I'm single. Shida iko wapi? Kuwa na amani, hapa ni sehemu salama kabisa.
Nakuhitaji usiku wa leo Matayo, please stay. Akasema Olivia kwamba tafadhali bakia hapa. Matayo akamtazama machoni na kusema, uko sahihi Olivia, sina sababu ya kukimbia kwani niko peke yangu. Tufanye usiku wetu wa kipekee sana. Akasema Matayo. Thank you Matayo. Thank you so much. We need champagne to celebrate our new beginning. Akimaanisha kwamba tunahitaji champagne kuweza kufurahia mwanzo wetu mpya kabisa. Akasema Dr. Olivia na kuvaa nguo akatoka mle chumbani akaenda kuchukua kinywaji. Saa 12 za asubuhi Matayo aliamka akaoga na kuagana na Dr. Olivia akaondoka zake. Na hapa sijawahi kuwa na usiku mzuri kama jana. Matayo ni mwanaume wa pekee sana. Sifahamu imetokea, lakini kwake nimejikuta nikiwa mrahisi mno, lakini sijakosea kwani ananisaidia sana kuweza kupita katika kipindi hichi kigumu sana ambacho napitia. Nikiwa naye nakuwa na amani sana na tabasamu usoni, lakini nikiwa peke yangu najiona kabisa kama vile naelekea kwenye kitanzi cha kuninyonga. Akawaza Dr. Olivia baada ya Matayo kuondoka. Ngoja nimweke kando Matayo, nijielekeze katika jukumu kubwa nililonalo sasa hivi. Siku ya leo ni siku ya kipekee kabisa, kwani ukweli unakwenda kujulikana kama Edgar kaka alikufa katika ile ajali au bado mzima. I'm so scared. Naogopa sana. Akawaza Olivia kama amekaa kitandani akionekana kuwa na mawazo mengi sana, akainuka na kuendelea kujiandaa. Alifika ofisini kwake saa 4 za asubuhi na kabla ya kufanya shughuli yoyote akajiegemeza kiti. Naogopa kufahamu ukweli, nina wasiwasi maisha yangu yanaweza kubadilika kuanzia siku ya leo. Hii ni siku ngumu sana kwangu, akawaza Dr. Olivia. Alikaa kitini kwa zaidi ya dakika 10 akiwa anawaza, alafu akainuka. Sipaswi kuogopa, nataka kufahamu ukweli, akasema Dr. Olivia na kuvaa koti lake jeupe akaelekea katika maabara maalum. Ilipofika saa 11 jioni, Dr. Olivia tayari alikuwa na majibu. Mwili ulimtetemeka baada ya majibu kuonesha kwamba mwili ule haukuwa wa Edgar. Chozi akamtoka. He is alive. He is not dead. Akimaanisha kwamba ni mzima, hajafa. Akasema Dr. Olivia alikuwa peke yake ndani ya maabara ile kubwa sana. Haya mambo nimekuwa nikiona katika filamu tu, sikujua kama siku moja itaweza kuyashuhudia kwa macho yangu. Kila mtu anajua kwamba Edgar amekufa. Oh my God, where is he? Akijiuliza kwamba yuko wapi. Ni wazi Dr. Olivia alikuwa yupo katika wakati mgumu sana baada ya kupata majibu yale. Habiba alikuwa sahihi kabisa kuamini Edgar kwamba hajafa. Nani waliofanya mchezo ule kwa umakini kiasi hiki? Naamini kwamba waliofanya mchezo ule ni watu wataalamu mno, kwani walifanikiwa kuweza kumwaminisha kila mtu kwamba Edgar amefariki. Kama Habiba asingeingiwa na shaka, ukweli usingeweza kujulikana, lakini sasa ukweli umejulikana. Edgar hajafa na kinachofuata ni kutafuta mahali alipo. Akawaza Dr. Olivia akatoka mle maabara akarejea ofisini kwake na kumpigia simu Habiba Jawad kupitia kompyuta yake. Dr. Olivia, naamini simu hii ina habari njema, akasema Habiba. Madam Habiba, tayari na majibu hapa, akasema Dr. Olivia, na Habiba Jawad akavuta pumzi ndefu. Nimekusubiri kwa muda mrefu sana kuufahamu ukweli, lakini sasa majibu yamepatikana. Napata hofu kuyapokea, akasema Habiba. Usiogope Madam Habiba, kwa jasiri na uyapokee tu majibu, akasema Dr. Olivia. Haya, nipe majibu Olivia, akasema Habiba na kufumba macho. Madam, niliingia mwenye katika kaburi lile la Edgar na kuchukua sampuli za mabaki nilizokuwa nazihitaji na nimefanya kipimo mimi mwenye kwa usahihi mkubwa na majibu yaliyotoka ni. Akasita kidogo. Nieleze Olivia, unazidi kuniweka roho juu juu, akasema Habiba. Majibu yanaonyesha kwamba mwili uliozikwa katika lile kaburi si mwili wa Edgar, akasema Dr. Olivia, na Habiba akafunika uso wake kwa viganja vyake vya mikono. Alikaa kimya kwa dakika 2 hivi, na alipotoa viganja vyake uso wake ulikuwa umelowana machozi. Asante Mungu. Nimesubiri kwa muda mrefu sana kuupata ukweli huu. Imenigharimu muda na fedha nyingi sana kuufahamu ukweli huu kwamba mwanangu Saif hajafa bali yuko hai. Olivia, sijui nikushukuruje kwa jambo hili kubwa sana ulilofanya, akasema Habiba akiendelea kumwaga machozi ya furaha. Madam Habiba, baada ya kufahamu ukweli kwamba Edgar hajafa, nini kinafuata? Akauliza Dr. Olivia. Kinachofuata baada ya kufahamu ukweli huu ni kuanza kumtafuta kila kona ya dunia, kwa mpaka sasa hivi bado hatujui mara alipo na nani ambaye anamshikilia. Olivia, nakushukuru mno na naomba nikuache ili nikutane na watu wangu nizifikishe taarifa hizi njema sana. Nitawasiliana nawe baadaye, akasema Habiba na kumwaga Olivia. Mwenyewe sitaki kuendelea kukaa hapo, kichwa kimevurugika kabisa. Majibu haya yaliyopatikana yamezidi kabisa kunichanganya na kuniongezea hofu. Nani anafanya jambo lile la kuidanganya dunia kwamba Edgar amefariki dunia? Edgar yuko wapi? Watu hao walifahamu kwamba Edgar ni mshirika wa IS na ndio maana wakamteka na kutunga kifo chake. Nitaendelea kujuta kumfahamu Edgar kwa ajili yake. Nimejikuta nikiwa naingia katika ulimwengu wa magaidi ambao wamenibana katika kona na sijui hata nifanye nini. Sijui nimueleze nani jambo hili ambalo linaelekea kunipa uchizi kabisa. Ninaona maisha yangu yakiwa yanaelekea shimoni, kwani naamini Iko siku nitajulikana kwamba nashirikiana na magaidi. Kila ninapowaza jambo ile aisee nazidi kuchanganyikiwa mimi. Akawaza Dr. Olivia. Namshukuru Mungu kwamba niona na kuniletea Matayo. Ni wakati kama huu ambao nilikuwa namhitaji sana mtu kama yule ambaye hunipa nguvu ya kuweza kusimama. Ninahisi amani, furaha na nguvu nikiwa naye. Akawaza Dr. Olivia. Mara gari ziliposimama katika taa za barabarani, akachukua simu yake na kutoa namba za Matayo akampigia. Dr. Olivia, akasema Matayo. Matayo, uko wapi? Dai, akauliza. Nimetoka kazini muda si mrefu, nielekea nyumbani. Wewe uko wapi? Akauliza Matayo. Matayo, kama utajali tunaweza kukutana nyumbani kwangu. Akauliza Dr. Olivia. Kuna tatizo lolote Dr. Olivia? Akauliza Matayo baada ya kugundua utofauti katika sauti ya Dr. Olivia. Nakuhitaji Matayo. Usijali Olivia, nakwenda nyumbani kwangu kisha nitakuja kwako. Nisubiri hapo tafadhali. Akasema Matayo. Asante sana Matayo. Akasema Dr. Olivia na kukata simu. I need someone like Matayo today. Akamaanisha kwamba nahitaji kabisa mtu kama Matayo leo. Nahitaji mtu wa kunipa nguvu kwa sababu mambo yanayonikabili ni mazito. Akawaza Dr. Olivia akafika nyumbani kwake na kujilaza kitandani, kichwa kilikuwa kizito sana. Nimeingia kwenye ulimwengu wa magaidi na sijui namna ya kuweza kutoka. Nimekamilisha kazi yao na sitaki kuendelea kushirikiana nao tena. Hawa jamaa lazima nitafute namna ya kuweza kuwakwepa. Hata hivyo dunia hii ina maajabu sana. Mwili ambao watu wote tuliamini kwamba ulikuwa ni wa Edgar ni wa nani sasa? Haya mambo ni magumu aisee sana. Na sitaki kuendelea kuumiza kichwa changu mimi zaidi. Akawaza Dr. Olivia na kuingia bafuni kuoga kisha akajilaza kitandani akimsubiri Matayo. Saa 1:30 Matayo alifika nyumbani kwa Dr. Olivia ambaye alifurahi sana kumuona, akamkumbatia kwa nguvu. Matayo, nimefurahi sana umekuja, kila ninapokuona aisee napata nguvu sana. Akasema Dr. Olivia na kumuongoza Matayo akaenda kukaa nje sehemu maalum ya kupumzikia. Olivia akaleta chupa kadhaa za mvinyo. Olivia, toka tumefahamiana juzi umekuwa unatumia sana kinywaji. Na kuna jambo linakusumbua na unataka kuliondoa kichwani kwako kutumia kilevi. Unaweza kunieleza kwamba una tatizo gani Olivia? You can trust me. I'm here for you. Akasema Matayo. Sina tatizo lolote Matayo. Nahitaji tu kufurahi. Inaonekana kama nina tatizo linanisumbua. Akauliza Dr. Olivia. Najua kumsoma mtu hasa ambaye ana jambo linamsumbua, na japokuwa hutaki kuniweka wazi, lakini naamini kwamba unalo tatizo. Nataka nikueleze kitu Dr. Olivia. Siku zote kama una tatizo usilitatue kwa kunywa pombe. Njia hiyo kamwe haitokusaidia kutatua tatizo lako. Sikulazimishi ni tatizo lako, kwani muda mfupi tu umepita kutoka tumefahamiana, lakini kama utajali unaweza ukaniamini na kunieleza kinachokusumbua. Akasema Matayo. Matayo, haya ni mawazo yako tu. Sina tatizo lolote linalonisumbua. Akasema Dr. Olivia huku akiwa anachukua chupa ya mvinyo na kutaka kumimina katika glasi. Matayo akamzuia. Olivia, hakuna kutumia mvinyo leo. Today, let's have fun without alcohol. Kama una tatizo, tatue bila kutumia kilevi chochote kile. Akasema Matayo. Sina tatizo lolote linasumbua, tutumie mvinyo tafadhali. Akasema Dr. Olivia. Hapana Olivia, leo hakuna kutumia mvinyo. Si mazoea mazuri kutumia mvinyo kila siku. Tuzungumze, na kama kuna kitu kinachofaa tufurahi basi tukifanya, lakini si ugeuze mvinyo kama sehemu ya maisha yetu. Kama ni Matayo, siwezi kuwa kawaida kama sitatumia hata mvinyo kidogo, akasema Dr. Olivia. Hapa Matayo akanyamaza baada ya simu ya Dr. Olivia kuita, akatazama mpigaji na sura yake ikabadilika. Is there any problem Olivia? Akauliza Matayo kwamba je, kuna tatizo lolote? Matayo, I have to take this call. Akamaanisha kwamba anatakiwa kupokea simu hii. Akasema Dr. Olivia na kuelekea ndani. Hello Madam Habiba. Akasema Dr. Olivia baada tu ya kupokea simu ile ambayo ilipigwa kupitia mtandao wa Skype. Oh, Dr. Olivia, nimefikisha majibu yale kwa wenzangu na wote wamefurahi sana kwamba zile hisia zetu kuhusu Edgar kwamba yuko hai ni sahihi kabisa. Kinachofuata sasa ni hatua ya tatu ambayo ni kumtafuta Edgar yuko wapi. Katika hatua ya tatu utakuwa ukiwasiliana na Sajidi Omar. Yeye ndiye niliyemkabidhi jukumu lote la kuhakikisha kwamba Edgar anajulikana yuko wapi na anapatikana kwa gharama zozote zile. Olivia, nashukuru sana kwa jambo kubwa ambalo ulifanya na la kuamua kushirikiana na sisi. Naomba uendelee kuwa nasi na nakuahidi kwamba lazima Edgar atapatikana kwa gharama zote zile. Ninachokusisitiza Olivia ni usiri. Endelea kuitunza siri uliyoifahamu hata kama itakulazimu kuhatarisha maisha yako, lakini siri hii uliyoifahamu katu usifumbue mdomo na kumueleza mtu yeyote yule. Akasema Habiba. Madam Habiba, tumekwisha weka makubaliano na ninaomba makubaliano yetu muyazingatie, na mara tu baada ya Edgar kupatikana utakuwa ni mwisho wetu, mtaniacha niendelee na maisha yangu. Usiogope. Tutalizingatia sana hilo Olivia. Mimi ni mtu ambaye naheshimu sana makubaliano. Naomba sasa uzungumze na Saidi Omari. Na akasema Habiba Jawad, na katika simu akatokea mtu mmoja mwenye kipara na miwani.
Halo Olivia, naitwa Saidi Omari na kama alivyokueleza Habiba katika awamu ya tatu utakuwa na mimi. Katika awamu ya kwanza ulikuwa na Abu Dahil, awamu ya pili ukawa na Habiba, na sasa hii hapa awamu ya tatu ambayo utakuwa na mimi. Awamu hii imegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kufahamu nani waliomchukua Edgar na yuko wapi. Sehemu ya pili itakuwa ni kumchukua mahali alipo. Mpaka sasa hatuna uhakika ni nani waliofanya mchezo ule na kumchukua Edgar. Nipe muda hadi kesho asubuhi kwa sasa kwa Tanzania. Nitakupigia simu ya kuelekeza ni wapi tunahisi Edgar yupo. Akasema Saidi Omari na kuagana na Dr. Olivia ambaye alihisi miguu inamuisha nguvu. Akaa kitandani. Mungu, kwa nini umeniacha nikaingia katika mtihani huu? Nimeingia katika himaya ya magaidi, himaya ya watu makatili, wauaji, na sioni mlango wa kutokea. Nionyeshe basi njia ya Mungu, niweze kutoka katika mikono ya watu hawa. Akaomba Dr. Olivia akilengwa na machozi kabisa. Kama atafanikiwa kumpata Edgar, utakuwa ni mwisho wa mahusiano yangu naye. Sitaki kuwa na ukaribu wowote na hawa magaidi. Akawaza Dr. Olivia na kukumbuka kwamba alimwacha Matayo peke yake akatoka na kurejea mahali alipokuwa Matayo. Tafadhali naomba uniruhusu ninywe glasi hata moja tu ya mvinyo ili kichwa changu kikae sawa. Bila kupata mvinyo nahisi kabisa kichwa changu kitapasuka. Akasema Dr. Olivia. Matayo akamtazama na kuchukua chupa akamimina mvinyo katika glasi. Olivia akashika glasi ile na kunywa pombe yote iliyokuwepo. Oh my God. Akasema Dr. Olivia. Olivia, nieleze tatizo lako tafadhali. You can trust me. Akamaanisha kwamba unaweza kuniamini. Matayo alisema na Dr. Olivia akainamisha kichwa na kuzama katika mawazo. Olivia, mimi ni rafiki yako na kama tumeamua kuwa marafiki hakuna haja ya kuanza kufichana. Kama una jambo kubwa nieleze tafadhali. Inawezekana nikawa na msaada kwa tatizo lako. Akasema Matayo. Hata kama nikueleza Matayo utaweza kunielewa. Akasema Dr. Olivia. Usiogope Olivia, nieleze nitakuelewa. Akasema Matayo. Na tatizo kubwa sana Matayo. Inahitaji msaada wa Mungu pekee kuweza kulitatua. Akasema Dr. Matayo. Olivia, pole sana kwa tatizo ambalo unalo, lakini bado naendelea kukusisitiza unieleze tatizo lako, kwani inawezekana Mungu amenituma kwako ili niwe msaada wa tatizo hilo ulilonalo. Usiogope Olivia, hata kama tatizo ni kubwa kiasi gani, nieleze tu na mimi nitakuelewa. Akasema Matayo. Dr. Olivia akafikiri kidogo na kusema, hapana Matayo, siwezi kueleza. Tatizo nilonalo nitalikabili mimi mwenyewe na kulimaliza. Akasema Dr. Olivia. Olivia, kuna maana gani ya kuwa marafiki kama hatuwezi kushirikishana matatizo ambayo tunayapitia? Urafiki maana yake ni kushirikiana kila tatizo na kusaidiana. Kama rafiki yako niko tayari kukusaidia katika matatizo yote ulionayo. Akasema Matayo. Matayo, sitaki kukuingiza katika matatizo. Nitakabiliana nayo mimi mwenyewe. Akasema Dr. Olivia. Utakabiliana na kina nani? Are you in trouble with some people? Akamaanisha kwamba una matatizo na watu fulani? Akauliza Matayo. Matayo, umenichanganya hadi nimejikuta nikiwa natamka kitu ambacho sikupaswa hata kukitamka. Akasema Dr. Olivia. Niambie kwa Olivia, uko katika matatizo na watu gani? Dr. Olivia akainamisha kichwa chake akafikiria, alafu akasema, Matayo, sipendi kukushirikisha katika tatizo langu, lakini kwa kuwa umesisitiza nitakueleza kwa ufupi tu. Ni kweli na matatizo na watu fulani. Matatizo gani? Ni akina nani? Matayo akauliza. Usifu Matayo, ni jambo ambalo ninaweza kulimaliza na ninahitaji kulimaliza. Endapo kama nikishindwa kulitatua na kuhitaji msaada nitakujulisha. Naomba nisiingie kwa ndani zaidi. Akasema Dr. Olivia. Nimekuelewa Dr. Olivia, na kuomba kama ulivyoahidi kwamba endapo kama utashindwa kutatua tatizo lako, mimi niko hapa tayari kusaidia. Asante Matayo. Nikishindwa nitakutafuta. Akasema Dr. Olivia. Olivia, umeahidi kunitafuta pale utakapokuwa umehitaji msaada wangu, lakini mimi napenda kukupa msaada mdogo sana. Msaada upi Matayo? Nitakupa namba ambazo unatakiwa uziweke kichwani na utazitumia pale tu unapokuwa matatizoni. Ukipiga namba hizo zitaniwezesha mimi kujua pale unapokuwa na matatizo. Narudia tena kukupa angalizo kwamba namba hizi si za kutumia hovyo hadi pale utakapokuwa umepata matatizo. Namba hizo ni kirusi ambacho kinaweza kuchota taarifa kwa haraka sana na kunijulisha, na mimi nitatafuta namna ya kuweza kusaidia. Akasema Matayo. Umewahi kusoma mambo ya teknolojia? Kirusi hicho kinakusaidia nini Matayo? Akauliza Dr. Olivia. Nina utaalamu kidogo ya maswala. Kirusi hiki kinanisaidia kwa familia yangu kuweza kujua kama wako katika hatari. Kuna wakati mwanangu mmoja aliwahi kutekwa, ndipo nilipoamua kutumia njia hii kujua kama hapo kwenye matatizo. Akasema Matayo na kumtajia Dr. Olivia namba zile akazihifadhi, kisha wakaendelea na maongezi mengine. Walipata chakula cha usiku na ilipofika saa 5 Matayo akaaga ili kuondoka, lakini Dr. Olivia Akawa na ombi, Matayo, naomba usinichoke tafadhali. Naomba na usiku wa leo upitishe hapa kwangu. Nakuhitaji sana Matayo, akasema Dr. Olivia. Haikuwa rahisi kwa Matayo kukataa, hata kama ningekuwa ni mimi we. Bana, ndio mtoto mzuri anakuambia baki hapa hapa, alafu unaondoka na akili kweli. Ondokaje bwana? Huwezi kuondoka bwana, awe. Basi mpaka kufikia hapo msikilizaji, tumefika mwisho wa sehemu hii hapa ya 9. Tukutane sehemu ya 10. Msimu wa kwanza ni mpaka sehemu ya 15, kwa story bado ipo sana. Nikimaanisha kwamba ukienda pale Mix Up unapata mpaka sehemu ya 15 sasa hivi. Au kutucheki kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Unajaribu kucheki. Pengine hizi namba ambazo amepewa hapa Olivia ndio ambazo zilimsaidia siku ile aliposema kwamba pigeni hizo namba mtajua Saidi yuko wapi, lakini alivyopiga namba zikafunga kompyuta zote za usalama wa taifa kule mwanzoni kabisa. Ndio hizi namba au ni zipi? Endelea kufuatilia tutajua. Pengine nao Saidi alimpa namba nyingine au ni kitu gani na kitu gani. Tukutane huko, kwa sababu bado tupo kwenye historia ya nyuma kabisa ili kujua kwa nini Dr. Olivia alikuwa ametekwa, na baada ya kutekwa alikuwa katika harakati za kumtafuta Edgar. Je, alifanikiwa kumpata? Tutajua tutakapoendelea na simulizi hii tamu kweli kweli, Mpango wa Siri iliyoandikwa na Patrick CK na kusimuliwa nami Director Weni kutokea hapa Simulizi Mix. Tukutane katika sehemu ijayo.